Katika taarifa, mkurugenzi wa DCI George Kinoti alisema raia hao wa Venezuela Jose Gregorio Camargo Castellanos, Joel Gustavo Rodriguez Garcia na Salvador Javier Sosa Suarez walikamatwa baada ya mikoba yao iliyokuwa na vifaa vya uchaguzi kushikwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta JKIA. Kinoti alisema baada ya uchunguzi kufanywa, polisi walibaini kwamba washukiwa hao hawakueleza bayana kwamba walikuwa wafanyikazi wa IEBC wala kampuni ya teknolojia ya habari IT iliyopewa kandarasi ya kuwasilisha vifaa vya uchaguzi kama ilivyodaiwa na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati. Kinoti alisema watatu hao walikuwa nchini Kenya kwa shughuli ya kibiashara ya kibinafsi na walipangiwa kukutana na mfanyibiashara Abdullahi Abdi Mohamed jijini Nairobi. Pia ilibainika kwamba wawili kati ya washukiwa hao walisafiri kwa kutumia pasipoti ambazo muda wake wa matumizi umeisha. Kinoti alisema maafisa hao walinasa mkoba uliokuwa na misokoto 17 ya vibandiko vilivyokusudiwa kutumika kwenye vituo 10,000 vya uchaguzi katika kaunti 10. Alisema vituo hivyo viko katika kaunti za Nairobi, Kiambu, Nakuru, Meru, Machakos, Murang'a, Bomet, Nyeri, Tharaka Nithi, Nyandarua na Kericho. Kinoti alisema misokoto mingine 17 tayari ilikuwa imeingizwa humu nchini kisiri na kwamba haijulikani iliko. Alisema watatu hao walipatikana pia na vipakatilishi na flash disk ambazo baada ya kuulizwa walisema zilikuwa mali ya kibinafsi. Kinoti alimtaka Chebukati kulainisha shughuli katika tume ya IEBC kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Mwenyekiti wa IEBC katika taarifa yake Alhamisi usiku alikuwa amesema polisi waliwazuilia raia watatu wa Venezuela ambao walikuwa wafanyikazi wa kampuni ya Smartmatic International iliyopewa kandarasi na kampuni hiyo kuchapisha makaratasi ya uchaguzi. Kufikia sasa, raia hao wa kigeni wameachiliwa huru. Nancy Okware, Darubini Wikendi.